Naam, bwana, mmoja kati ya video ambazo zimerecirculate huko mitandaoni bwana ni kuhusiana na ile video ya Kajala. Tunafahamu kwamba Kajala bwana ameshawahi kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na relationship yake yeye, moja kati ya relationship ambazo zilimake headline hapa Tanzania kwa muda mrefu sana. Anazungumzia relationship ya Kajala na Harmonize Konde Boy. Bwana, hii ni relationship ambayo kiukweli ilikuwa inaonekana kabisa kwamba wawili kulikuwa kuna possibility ya wao kuja kuoana, lakini hiyo yote ilikuja kuingia katika dosari baada ya Harmonize kuamua kumtongoza Paula, na kibaya zaidi ni kwamba kulikuwa kuna mpaka video zikiwa zinamuonyesha Harmonize akiwa anamuonyesha maumbile Paula, kitu ambacho kumbe kwa bahati mbaya ilikuwa kinashuhudiwa na bibi wa Paula pamoja na Kajala mwenyewe. So ni issue ambayo kiukweli ni moja kati ya vitu ambavyo havikuwa vizuri, lakini it is what it is, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa hizo zote zilikujaga zikavuja mtandaoni, na sababu ya Kajala na Harmonize kutengana ilikuwa ndo hiyo kwa mara ya kwanza, lakini haikuishia hapo. Ni kwamba baadaye tukaona Harmonize akiwa amegundua makosa ambayo ameyafanya na akaomba radhi kwa hali ya juu kwa Kajala kwa muda wa miezi na miezi mpaka watu wakawa wameshasamehe kitu ambacho kilichokuwa kimetokea na kuanza kumhurumia Harmonize na kumsihi Kajala kwamba wasisi bwana, kama binadamu ni kwamba hatujakamilika na makosa yapo. Kwa hiyo mtu akiomba msamaha manake amegundua kosa lake, basi hakuna budi kumsamehe. Kwa hiyo Kajala kweli alifanya hivyo kutokana pia na vishawishi vya Harmonize kuonyesha kwamba kweli anajutia kitu ambacho amekifanya na hatorudia tena, na aliomba radhi kwa hali ya juu kiasi cha kwamba Harmonize akaanza kuingia mpaka gharama, akaweka bango pale Kinondoni Manyanya kwa ajili tu ya kumwomba radhi Kajala. Lakini ya kuishia hapo ni kwamba Harmonize akafikia hatua mpaka kununua maua, akanunua vito vya gold, lakini pia akaamua kumnunulia Kajala magari mawili ya thamani kabisa aina ya Range Rover. Yote hiyo tu ni kumwomba radhi Kajala. At the end of the day ni kwamba Kajala akakubali kumsamehe Harmonize na wakarudi katika mahusiano, japokuwa awali hakukuwa na maelewano mazuri sana kati ya Harmonize na Paula, lakini Harmonize alifanya kazi kubwa mpaka kumsogeza Paula karibu yake, na tukawa tunamuona Paula mpaka sometime akawa anacheza nyimbo za Harmonize kama vile ile nyimbo ya Kajala 1 and 2 zote ni Range. Tulimuona pia Paula akiwa anafanya challenge ya hiyo ngoma. At that time ni kwamba ni kipindi ambacho Paula alikuwa tayari ameshaachana na Rayvanny. Umeona bwana, so mambo yalikuwa ni mengi, lakini at the end of the day tukaona kwamba yakawa yameisha na wakaamua kumove on katika maisha yao ya mapenzi, lakini baadaye wakaja tena kuachana kipindi Harmonize ametoa wimbo wa Ameloa, na sababu exactly ambayo imepelekea Harmonize kuachana tena kwa mara nyingine ya pili na Kajala haikuwekwa wazi, lakini by the time ndo hivyo mambo yakawa yameshatokea. Kajala akaondoka na Range ya Harmonize akabaki na akatoa wimbo wa Single Again ambao pia ulikuwa ni wimbo ambao ni very successful kwa mwaka uliopita, mwaka 2023. Sasa hii video imesambaa huko mitandaoni ambayo inamuonyesha, hii ni video ambayo imerecirculate. Nikisema kwamba imerecirculate na maanisha kwamba ni video ambayo ilisha happen before mwaka huo huo 2023, like, sorry, ili happen mwaka 2023 of course mwishoni, lakini imekuja kutrendi sana siku ya jana huko mitandaoni kwa mara nyingine tena. Na kitu ambacho kimefanya video hii trend ni kwamba ni video ambayo inamuonyesha Kajala akiwa anafanya interview na anaelezea the way ambavyo hatokuja kujisamee. Yani Kajala hatokuja kujisamee yeye mwenyewe kwa mistake ambayo ameifanya, mistake ya kurudiana na Harmonize kwa mara ya pili, hususan baada ya tukio baya kutokea kati yake yeye na Harmonize, hususan issue ambayo ili happen kwamba Harmonize alimuonyesha video, alimtumia video au kumuonyesha utupu wake binti yake ambaye ni Paula. Umeona? Na Kajala ameshare details za undani kabisa kuhusiana na kwamba siku hiyo ambayo Paula alivyoonyeshwa zile video au alivyoonyeshwa maumbile na Konde kwenye video ilikuwaje kwa upande wao, jinsi ambavyo walivyokabiliana na ile hali, Paula alikuwa na hali gani, Kajala alikuwa na hali gani. Kwa hiyo Kajala amekuja kushare Kajala ameshare kupitia ukurasa wake Kajala ameshare katika hiyo interview kwamba ilikuwa ni siku ambayo ulikuwa usiku mrefu sana siku hiyo, baada ya kuonekana kwa video hizo zikiwa zinamuonyesha Harmonize akiwa anamuonyesha maumbile Paula. Kwa mujibu wa Kajala ni kwamba Paula alishindwa hata kulala na ikabidi Kajala aanze kumbembeleza, ikabidi ampakate kuanzia usiku mpaka asubuhi, kutokana na kwamba Paula alikuwa ameshindwa kulala na alikuwa hajui nini afanye. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. So hii bwana ni situation ambayo kiukweli imegusa tena watu, imegusa tena kwa mara nyingine hisia za watu wengi na kuona kwamba kweli kitu ambacho kilichokuwa kimetokea mwaka jana au mwaka jana of course ni jambo ambalo kiukweli Harmonize kweli alikuwa amejichanganya mno. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuna page kibao zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo, na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kuhusiana na kitu ambacho kilitokea. Umeona eh? So Kajala ameonekana kujutia vibaya mno suala la yeye kurudiana tena na Harmonize kwa mara ya pili mara tu baada ya kutengana naye. Na sababu ya kutengana ukizingatia ilikuwa ndo hiyo ambayo ilimpa stress kubwa sana Paula, lakini yeye kutokana na mapenzi aliyokuwa nayo kwa Harmonize ilibidi arudiane naye kwa sababu alikuwa akimpenda. Kwa hiyo amekuja kujutia na kusema kwamba yeye hatakuja kujisamehe kitendo ambacho alichokifanya kwa binti yake huyo Paula, kutokana na kwamba yeye Kajala aliweka mbele sana mapenzi yake kwa Harmonize kuliko hisia za binti yake huyo Paula.
Nikamrudia mwanamume ambaye aliweza alidiliki hadi kumuonyesha utupu wake mwanangu. Kwa sababu hata nikikumbuka that day ambayo tulikuwa tuko mle ndani, tena nimelala kuweza kulala, ilibidi nimpakate usiku mzima amelala kwenye mapaja yangu.
Yeah, so Kajala anaonyesha kabisa kwamba anajutia kurudiana na Harmonize kwa mara ya pili baada ya hilo tukio kutokea, kwa sababu ni tukio ambalo lilimtikisa sana binti yake. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo hali ilivyo. Kwa hiyo anajutia kwamba alitanguliza mapenzi kuliko hisia za binti yake.
Nilijali mapenzi kuliko mtoto wangu.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na watu wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hicho alichokizungumza Kajala. Kwa mfano hapa bwana, kuna mtu hapa ameandika kwamba kiukweli kilichotokea ni jambo la aibu na la kusikitisha, Harmonize kweli alizingua. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, ulijali mapenzi au njaa zako tu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, alilala naye kabisa. Kuna mtu ameuliza. Kuna mtu anasema Harmonize bwana, kweli hapo alikosea. Kuna mtu anasema kwamba bwana, kilichomrudisha yeye ni nini? Si ilikuwa ni renji? Mbona anazungumza na kwepa kwepa? Kwa mtu anasema kwamba bwana Harmonize bwana, ilikuwa akili yake, kuna vitu alitumia, asamehewe. Kwa mtu anasema bwana, nani alikuwa na Paula hiyo siku, ni Rayvanny au Kajala? Kuna mtu pia ameuliza hivyo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.